Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatatu, wiki ya 33 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha kwanza cha Makabayo, sura ile ya kwanza, mstari ule wa 10 hadi 15, mstari ule wa 41 hadi ule 43, na mstari ule wa 54 hadi ule 57, na mstari ule wa 62 hadi ule wa 63. Na somo letu la Injili ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 18 mstari ule wa 35 hadi ule wa 43. Baada ya kuyasoma masomo hayo, nikualike tutafakari neno hili la uzima ambalo linatoka katika Injili yetu ya leo, yaani mwinjili Luka ile sura ya 18 mstari ule wa 39, na neno hilo linasema: basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee Mwana wa Daudi, unirehemu. Ndugu yangu, miongozo ya kibinadamu na mwonekano wake unaweza kutunyamazisha hapa na pale kwa kuikandamiza dhamiri iliyo hai na safi kuelekea lililo kweli na haki. Kelele hizo kamwe zisiwe kizuio la kiu na kweli iliyopo ndani ya mioyo yetu. Leo katika Injili tunaona watu wachache wakijaribu kuizuia dhamiri iliyo hai na safi ya mtu mmoja kipofu aliyekuwa ameketi kando ya njia wakati Yesu akipita. Aliposikia habari ya Yesu, alipiga kelele na kusema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Mwinjili Luka ile sura 18 mstari wa 38. Jitihada za huyu kipofu zinajaribiwa kuzuiwa na kuzimwa na baadhi ya watu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee Mwana wa Daudi, unirehemu. Mwinjili Luka ile sura 18 mstari wa 39. Dhamiri iliyo hai na safi ya kipofu huyu ikiongozwa na imani aliyokuwa nayo inakuwa sababu ya uponyaji wake. Yesu akasimama, akamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Mwinjili Luka ile sura 18 mstari wa 40 hadi 41. Imani hii iliyo thabiti na yenye kuongozwa na dhamiri hai na iliyo safi juu ya mwana wa Mungu Yesu Kristo inakuwa uponyaji wake. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mwinjili Luka ile sura 18 mstari wa 42. Dhamiri hai na safi hukuzwa na kuelimishwa, hasa pale tunapopenda kutenda mema, kwa vile tutambua jambo jema ni jema kama lilivyo na linastahili kutendwa na kila mmoja wetu, na hasa zaidi wenye hofu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Waraka Mtume Paulo kwa Warumi ile sura 13 mstari ule wa 5. Tuombe. Ee Yesu na tumaini langu, niongoze vyema kwa lililo jema, na hasa kutoka ndani ya dhamiri hai ndani yangu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatatu njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.